Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Teddy Mwea, ni mkazi wa Kirumba. Nilikuja hapa nikiwa nasumbuliwa na matatizo ya tumbo. Ujauzito wangu ulikuwa na miezi 7, lakini nilikuwa nikipima mara unaonekana mara huonekani, na mtoto akawa hachezi. Nikaja mara ya kwanza hapa madhabahuni, baba akanifanyia ibada na maombi.
Mwanaume
Ndio tunamsubiria.
mnamsubiria, mkamfanya nini?
Tunamaliza.
Mkammalize.
Eh.
Eh?
Ndio. Ndio.
Mnataka damu yake.
Ndio. Mpaka tumchukue. Mpaka tuchukue. Tuchukue.
Na tumboni mmeweka nini?
Tunabadilisha kila siku, tunabadilisha kila siku.
Mnabadilisha tumboni.
Watahangaika sana, ndio.
Mnabadilisha, mnaweka nini?
Na nakwambia.
Eh?
Nataka niuzishe kila kitu.
Uozeshe kila kitu.
Uzao utokata. Watahangaika sana. Na atanuka. Kuna pashanuka. Wanasema tena. Atanuka sana.
Atanuka sana.
Tunaharibu kila kitu. Tunaharibu. Na ukati ataiwaje? Atokana chote. Na atakenda kwa mume wake watamfukuza lazima. Atanuka. Hawezi kukaa, atanuka na atanuka. Atanuka lazima. Hatoka na mtu yeyote. Na atakuja mkule. Washapanga ende kule. Tunamsubiri. Nilipanda farasi, nilikula chano, namsubiri.
Nikawa nimerudi nyumbani, nikaugua tena. Nilipopelekwa hospitali wakaniandikia tarehe 28 mwezi wa 11 natakiwa nifanyie operation kwa ajili ya kumtoa mtoto, maana alisema wasiponifanyia atapasua kizazi. Nikarudi tena hapa madhabahuni kwenye kongamano la miguu, nikakaa hapa madhabahuni mpaka lilipoisha. Nikaa nimerudi nyumbani, nikaa naendelea vizuri, maana ulikuwa unavuja usaha mwingi na damu. Baba akawa anaendelea kunifanyia huduma ya maombi. Hiyo tarehe 28 ilipofika, nikaenda hospitali nikapimwa, wakasema mtoto saizi anacheza na yupo vizuri, nisubiri mpaka ifikishe miezi 9, ambao ni mwezi huu hapa ndio imefikisha miezi 9 kwa ajili ya kujifungua.
Wewe chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na sasa hivi hauvuji tena wala damu zimekata.
Oh, wewe. Ongeza makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo
Sema amen. Endelea.
napenda kumshukuru Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Nimekuja hapa mbele kushukuru, najiandaa kwenda kujifungua. Maana jifungua mwezi huu hapa.